Mashabiki wa soka hapa Babati wakisubiri kwa hamu kubwa mtanange wa kukata na shoka, Dar es Salaam Young Africans Sports Club pamoja na Fountain Gate FC. Tuko na mashabiki hapa wa Dar es Salaam Young Africans wanatiririka kuhusiana na mchezo huu. Tuko hapa na shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Leo inakuwaje?
Yaani leo ni wanaitaga patashika mti, patashika nguo kuchanika. Yaani hawa ni mai wetu Fountain Gate.
Ni nini ambacho kinakupa hamasa kwamba leo mtamtwanga pale nyumbani?
Yaani kinachonipa hamasa maana naona mashabiki wako wengi, afu wachezaji wale tunaowapenda wamekuja ni kama mvua, kama nyuki. Kuna shemeji yetu Aziz Ki tunamwamini sana, tumemwachia hiyo kazi ya kupambana na vitimu vidogo vidogo.
Na mara ya mwisho ya mechi kubwa kuchezwa hapa Tanzanite kwa raha, tulishuhudia Simba Sports Club ikitoka sare na timu nyingine kubwa mmekuja hapa Manyara. Ni nini ambacho mnaweza kuambia mashabiki wengine?
Yaani tunawaambia mashabiki, yani sisi ndo Yanga, sisi ndo wananchi, yani wakae kwa kutulia leo, magoli yako mengi sana, sisi sio kama makolo walikuja wakapoteza Babati.
Ni mchezaji gani una hamu sana kumuona leo?
Yaani nina hamu sana nimuone Duke Abuya.
Duke Abuya.
Yes.
Haina noma.
Haya.
Ah, sio nyama bwana.
Nini?
Ah, Yanga raha.
Yanga raha.
Mm.
Leo inakuwaje?
Ah, leo sisi tumejipanga vizuri kabisa. Ehe, mtu anaenda kufa. Tunamdhalilisha mtu.
Goli ngapi leo?
Ah, mkono unamtosha.
Mkono unamtosha. Ni mara yako ya kwanza kuishuhudia Young Africans Babati?
Unamtosha vizuri sana. Hapa kwa Babati ni mara ya kwanza. Sana sana huwa anashuhudiaga da. Ehe,
Ni mtu gani ambaye unatamani sana kumuona leo?
da natamani sana kumuona Dickson Job.
Dickson Job.
Sana.
Ukikutana naye uso kwa uso utamwambia nini?
Yaani, kwanza nitapiga vuvuzela. Alafu nitamwambia I love you Dickson.
I love you Dickson. Eh bana, ndivyo ilivyo ya mashabiki hapa Babati wana hamu kubwa sana ya kuiona Dar es Salaam Young Africans kwa siku ya leo.